Hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Chama cha Mapinduzi traditionally ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Ndio base yetu, ndio social base ya chama hichi. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni muhimu sana sana ikashughulika na wafanyakazi wa nchi hii kama mtaji muhimu wa Chama cha Mapinduzi. Na hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuzungumzia jambo ambalo limezungumzwa na wabunge kwa sehemu, lakini mimi nimeona nililete kwenye Wizara ya Utumishi. Jambo la haki na stahiki za walimu wa Tanzania. Na nimeona nizungumzie hawa kwa sababu kwanza ni karibia 70% ya watumishi wa umma wa nchi hii, walimu, karibia 70% ya watumishi wa umma. Lakini ndio watu ambao tumewakabidhi watoto wetu, vijana wetu kwa kuwalea na kuwafundisha kulitengeneza taifa letu tunakokwenda. Kwa hiyo ni kundi muhimu kabisa, muhimu sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bahati mbaya Wizara ya Utumishi na Hazina na baadhi ya wizara wamekuwa wakitoa nyaraka na taratibu ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa halizitendei haki kundi hili kubwa katika watumishi wa umma wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nyaraka hizi na taratibu ambazo zimekuwa zikitumika kwa mfano kwa walimu zimezaa makundi yafuatayo. Moja, kuna kundi la walimu ambao wamepandishwa, walipewa barua za kupandishwa madaraja, lakini stahiki zao hazikubadilika mpaka wakastaafu. Kwa hiyo mafao yao ya mwisho yameathirika sana, na kundi hili liko mtaani kubwa. Wamepewa barua, mafao haya na stahiki zao hazikubadilika, na hivyo mafao yao yameathirika kwa sababu stahiki zao hazikubadilika. Kundi la pili, walimu waliopandishwa madaraja kwa barua, lakini hakukuwa na mabadiliko kwenye stahiki zao kwa muda mrefu, mpaka wamekutwa na barua zingine za kupandishwa madaraja wakati zile za mwanzo hazikufanyiwa kazi. Kundi hili nalo lipo kubwa katika kada hii ya walimu. Kundi la tatu, walimu ambao wamepandishwa madaraja au vyeo kwa makaratasi, lakini mpaka leo wamebaki na maandishi ya pesa kwenye makaratasi, lakini stahiki zao hazijaguswa. Kundi la nne, na hapa nataka niguse mifano tu, walimu ambao walipandishwa madaraja kwa barua, na hii nadhani ilikuwa mwaka 2013, wakakaa nazo bila mabadiliko ya stahiki zao. Baada ya muda ukaandikwa waraka ukafuta kule kupandishwa kwao madaraja na bila sababu ya msingi. Na mimi nadhani ni baada ya kuona kuna mlimbikizo mkubwa, serikali ikataka kukwepa deni hili, ikaandika waraka wa kufuta waraka wake ambao uliwapandisha hawa walimu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, haya madaraja na stahiki zao sio hisani, ni haki zao. Hivi inavyoendeshwa inalifanya jambo hili ligeuke kuwa ni hisani, kuwapandisha madaraja na kuwapa stahiki zao. Hili jambo si sawa, hatuwatendei haki walimu wa nchi hii. Ni matumaini yangu, nimesikia wizara wanasema kwamba wanapandisha madaraja watu ni karibia 900. Lakini kupandisha huku madaraja kusisahau hawa ambao tayari wameshaathirika kwa sababu ya mfumo mbovu ambao tumeutumia.
Nyaraka tunazoziandika kutoka utumishi zisigeuke kichaka cha kupora haki za watu. Mheshimiwa Naibu Spika, haki ndio itainua taifa hili. Hili kundi ni kubwa sana. Kulifumbia macho na kuja tu na hoja ya kupandisha madaraja peke yake hakutafidia haki ambazo zimepotea za haya makundi, na haya ni machache, inawezekana yako mengi sana, na jambo hili limezungumzwa hapa. Sasa mapendekezo yangu, naiomba serikali ikiwezekana iunde tume maalumu iende ikachunguze, ili wale ambao tayari wameshaathiriwa na huu mfumo tuwarekebishie mambo yao, hata kama tutawalipa taratibu, lakini haki yao isipotee, kila mmoja apate haki yake. Mimi ni matumaini yangu wizara wamepewa vijana wadogo zangu, na hakika watafanya kazi vizuri. Mchengerwa na mwenzake, ninaamini mtakwenda kutendea haki. Na nimemsikia Mheshimiwa Rais akizungumza swala la haki. Jambo hili ni haki ya wafanyakazi, ukiacha maslahi yao ya kupandisha mishahara, lakini hata hichi ambacho ni haki yao, nataka kuiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi, chama cha wakulima na wafanyakazi, twendeni tukatende haki kwenye swala la stahiki za hawa wafanyakazi ambao tumewaacha wananung'unika. Na msisahau waheshimiwa wabunge, ndio hawa pia wamesimamia chaguzi zetu, wamefanya kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri ya kuwalea watoto wetu. Hebu tusiache haki zao zikapotea. Hivi leo unaajiriwa, ukiajiriwa unaingizwa kwa teknolojia ya leo, likiingizwa jina lako kwenye mfumo, kuna haja gani tena ya kuanza kuhangaika na taarifa kule chini? Tayari ikishaingizwa kwenye mfumo, tunajua baada ya muda fulani nitastaafu. Leo kuna watu wanastaafu, wanakaa kule mpaka wanakuwa wanywagongo. Kwa nini? Kwa sababu hamuwapi haki zao za kuondokea kwenye vituo vyao vya kazi. Kila siku leta dokumenti hii, leta dokumenti. Na nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, asubuhi umelizungumza hili jambo. Hili jambo linaumiza. Tumeanza kutumia utaratibu wa kuhakiki, utaratibu wa kutaka nyaraka kama kichaka cha kupora haki za watu. Hizi ni haki zao, zisimamiwe, wazipate.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.